Sisi ni wana wa Israeli tunaokuja kila mwisho wa wiki kuihubiri Injili kwa makabila 12 ya Israeli kuhusiana na toba, ambao makabila 12 ya Israeli kwa hivi leo ni mnaowaita Maniga, Wahindi Wekundu, Malatino na Semino Indians, ambao ndio makabila 12 ya Israeli kwa sasa hivi, ambao kwa maana nyingine unasema kwamba ni wale madescendant wa slaves, wale wazao wa watu walioenda utumwani. Na hiyo kwenda utumwani ikiwa ni moja kati ya tunaita laana za sheria, au kwa Kiingereza tunaita the curses of the law. The curses of the law ndio laana ya sheria. Hapo ndipo wanapata neno toba na dhambi. Uwezo ukapata dhambi, toba bila kuwa na sheria. Kwa hiyo wale waliopewa sheria ndio wako chini ya laana ya sheria. Ndio maana Yesu aliangikwa mtini. Unaona? Kwa sababu makanisani wanakuambia kwamba ilimpasa Yesu kuja kufa ili kuwakomboa walimwengu au kuikomboa dunia. Lakini hawakuambii kwa nini ilimpasa kufa katika msalaba. Kwa sababu kama Yesu ilimpasa kuja kufa, angeweza kufa hata kifo kingine. Unaona? Warumi wangeweza kumponda mawe akafa. Hicho nacho bado ni kifo. Wayahudi wangeweza kumponda mawe akafa wakati wake ambapo ungefika. Lakini kwa nini kifo cha msalaba? Kwa sababu Biblia inakwambia amelaaniwa yule aangikwaye kwenye mti. Unaona? Na kwa hilo swala amebeba laana ya wana wa Israeli. Kwa sababu ukienda kusoma Musa wakati anawapa sheria wana wa Israeli, zile sheria zilikuja na laana. Kwa sababu unapokiuka sheria unapata laana. Ni sawa tu na wewe unapokiuka sheria baba yako na mama yako unapata laana. Kwa hiyo sheria au utaratibu unakuja na laana au unakuja na adhabu. Unaweza kusema hivi. Na moja kati ya adhabu ya wana wa Israeli ilikuwa ni kwenda utumwani kwa njia ya meli. Kwa hiyo ni sawa na babu zetu walivyoenda utumwani kwa njia ya meli, wakafungwa na minyororo ya chuma shingoni, wakasambazwa katika pande kuu nne za dunia. Huko wakaenda kuwatumikia mataifa. Ndio maana mpaka leo unaona hapa Afrika ni ngumu sana kutoboa. Kwa sababu nini? Kwa sababu tunaishi katika laana za sheria, ambapo ilimpasa mmoja kati ya ndugu zetu kufa kifo cha msalaba kuweza kutukomboa, ambapo ilimpasa mmoja kati ya ndugu zetu ambaye huyu anaitwa YAHAWASHITEACHINGS, au tunasema mzaliwa wa kwanza katika viumbe vyote. Unaposema kwamba Yesu ni mzaliwa wa kwanza, tunamaanisha mzaliwa wa kwanza katika viumbe vyote. Unaona? Kwa hiyo twende kwenye kitabu cha Wagalatia. Kwa hiyo Wagalatia nitaanzia 4:1 nakwambia, lakini nasema ya kuwa mrisi wakati wote awapo mtoto hana tofauti na mtumwa, angawa ni bwana wa yote. Unaona? Kwa hiyo Biblia inakwambia unapokuwa na mtoto wako mdogo, alafu unapokuwa mtumwa, unapokuwa na mtumwa, hakuna tofauti kati ya yule mtoto na yule mtumwa. Watu waendelee kusoma, inakwambia bali ya chini ya mawakili na watunzaji hata wakati alipokwisha kuamriwa na baba. Anakwambia kadhalika na sisi tulipokuwa watoto tulikuwa tukitumikishwa na kawaida za kwanza za dunia. Anakwambia hata ulipowadia utimilifu wa wakati, ambapo huo utimilifu wa wakati tunarudi miaka 2000 iliyopita, ambapo Mungu alimtuma mwanawe wa pekee, sio aliituma nafsi yake nyingine ya pili. Alimtuma mwanawe wa pekee kuja kuwakomboa wana wa Israeli kutoka kwenye zile laana za sheria. Anakwambia hapo ulipowadia utimilifu wa wakati, Mungu alimtuma mwanawe ambaye amezaliwa na mwanamke, amezaliwa chini ya sheria. Hiyo nayo ni point ya msingi kwamba hata Yesu amezaliwa chini ya sheria ili awakomboe waliokuwa chini ya sheria. Unaona? Ili awakomboe waliokuwa chini ya sheria. Unaona? Ndio maana Watu pekee ambao wanaweza kutenda dhambi ni wana wa Israeli, kwa sababu hao wao walipewa sheria. Unaona? Hiyo unaenda kuipata kwenye kitabu cha Amos. Kwa hiyo hiki ni kitabu cha Amos 3:1, anakwambia lisikieni neno hili lililoandikwa na Bwana juu yenu, enyi wana wa Israeli. Unaona? Ndio maana unakuta kila nabii yoyote alipokuwa anaanza kuongea alikuwa anaanza na wana wa Israeli, sababu hii Biblia ndio imeandikwa kwa ajili yao. Anakuambia lisikieni neno hili alisemalo Bwana juu yenu, enyi wana wa Israeli, juu ya jamaa yote niliyowapandisha kutoka chini nchi ya Misri, nikisema ni nyinyi tu ndio wajua katika jamaa zote zilizoko duniani. Kwa hiyo Biblia inakwambia kwamba Mungu aliwajua tu wana wa Israeli katika maelfu yote yaliyoko hapa duniani, na hilo swala halijawahi kubadilika, na ndio maana akawapa sheria. Unaona, japokuwa sheria haiwezi kukuokoa. Kutunza sheria kama Wasabato wanavyofanya hakuwezi kukuokoa. Biblia inakwambia tunaokolewa kwa imani kwa njia, tunaokolewa kwa neema kwa njia ya imani, na unaithibitisha imani kwa kutunza sheria. Ndio maana James au tunasoma Yakobo anakuambia nionyeshe imani pasipo matendo, na mimi nitakuonyesha imani na matendo. Yale matendo yanayoongelewa pale ni jinsi unavyojitahidi kuwa karibu na Mungu. Unajitahidi kuwa karibu na Mungu kwa kutunza sheria. Kwa hiyo kitakachokuokoa si sheria, kinachokuokoa ni neema ambayo inakuja kwa njia ya imani, sio neema tu. Kama watu wengine wanakuambia kwamba unaokolewa kwa neema, neema ndio nini? Unaokolewa kwa neema kwa njia ya imani. Unathibitishaje kwamba una imani? Kwa matendo. Mfano, watu wakiwa wanakuambia kwamba kuzini ni swala la kawaida sasa hivi, kulingana na maisha yanavyoendelea sasa hivi, kwa sababu kuzini sasa hivi ni swala la kawaida kwa watu wengi wanavyoliona. Ndio maana wamelipa mpaka na majina kuchepuka sijui na nini. Kwa hiyo watu wanavyokuwa wanakushawishi kwa namna yoyote ile kwamba kuzini ni kawaida, kwa maneno, kwa mithali, kwa nini, wewe unaithibitisha imani yako kwa kutokufanya yale wanaokushawishi. Huko ndio unaithibitisha imani kwa sheria. Anakwambia, nitaendelea, ni nyinyi tu niliowajua katika jamaa zote zilizo duniani, kwa sababu hiyo nitawapatiliza nyinyi maovu yenu yote. Je, watu wawili waweza kutembea pamoja wasipokuwa wamepatana? Unaona? Kwa hiyo swala la Mungu kupatiliza maovu kwa watu kuvunja sheria, hilo linahusisha wana wa Israeli. Watu wengine tofauti na wana wa Israeli wanaishi maisha magumu kwa sababu ndio maisha yao. Kama Mungu ameumba iwe hivi, Mungu ameumba maisha yao yawe hivi. Unaona? Mungu ameumba maisha yao yawe hivi. Kwa hiyo tunarudi kwa Galatia na kuambia kadhalika na sisi tulipokuwa watoto, tulipokuwa tukitumikishwa na kawaida za kwanza za dunia, hata ulipowadia utimilifu wa wakati, Mungu alimtuma mwanawe ambaye amezaliwa na mwanamke, amezaliwa chini ya sheria, kusudi awakomboe hao waliokuwa chini ya sheria. Hiyo ndio inakwambia ukombozi ni kwa ajili ya wana wa Israeli. Hata Agano Jipya linakwambia hivyo, awakomboe wale waliokuwa chini ya sheria. Na ukienda kusoma kwenye Zaburi unaambiwa sheria zilipewa kwa wana wa Israeli. Sheria zilipewa kwa wana wa Israeli. Hao ndio ule utukufu na mamlaka ndio wamepewa wao. Twende kwa Petro.
Kwa hiyo ni waraka wa kwanza wa Petro, itaanzia 2 na mstari wa 7. Anakwambia basi heshima hii ni kwenu nyinyi mnaoamini, bali kwa wasioamini jiwe waliolikataa waashi limekuwa jiwe kuu la pembeni. Kwa hiyo hili jiwe waliolikataa waashi limekuwa jiwe kuu la pembeni. Hii inamuongelea kwa ujumla Yesu. Unaona? Inamuongelea kwa ujumla Yesu. Na unapoangalia kibibilia, Yesu ndio mjenzi wa hekalu la tatu, ambalo hekalu la tatu ni hekalu la kiroho. Ukienda kwenye historia huko nyuma, wana wa Israeli walikuwa wanajenga mahekalu. Hekalu la kwanza lilijengwa na Suleimani, hekalu la pili likajengwa na Makabayo, hekalu la tatu ndio linajengwa na Yesu kwa njia ya imani, au kwa Kiingereza tunaita spiritual temple. Unaona? Kwa Kiingereza tunaita spiritual temple, ambalo katika hii hekalu la kiroho mjenzi mkuu ni Yesu, ambaye vile vile anaitwa jiwe la pembeni. Kwa nini Yesu anaitwa jiwe la pembeni? Yesu anaitwa jiwe la pembeni kwa sababu alipokuja wakati anahubiri miaka 2000 iliyopita, watu wengi wenye maarifa walimkataa, wakasema kwamba huyu mtu anatulisha nyama mpya, huyu mtu anatuhubiri mambo mapya, huyu mtu anatuhubiri mambo mageni. Kwa hiyo hilo ndio jiwe lililokataliwa na waashi, au tunasema hilo ndio jiwe lililokataliwa na watu wenye maarifa. Hilo hilo jiwe la pembeni ndio limekuwa jiwe kuu. Wote rudia, nakwambia jiwe waliolikataa waashi limekuwa jiwe kuu la pembeni, tena jiwe la kujikwaza mguu na mwamba wa kuangusha. Ndio maana watu wengi walijikwaa wakaanguka kwa hili jiwe la pembeni. Watu wengi walijikwaa wakaanguka kwa haya mafundisho mapya ambayo Yesu aliyaleta. Watu wengi walijikwaa wakaanguka kwa divai mpya, sababu mafundisho ya Biblia ni sawa na divai. Ndio unakuja kwenye lile neno filosofia. Unaona, unaposema filosofia unamaanisha maarifa. Unaona, hiyo kwenye Biblia inazungumziwa kama divai, divai mpya. Ndio sawa na ukienda kwenye Yohana wa pili kama sijakosea, Yesu alipoenda kwenye ile sherehe, mama yake na Yesu akamwambia divai imeisha. Yesu akatengeneza divai mpya. Yule bwana harusi akashangaa, kwa nini umetoa divai mpya mwanzo wa harusi? Kwa hiyo ile divai pale inasimama badala ya mafundisho mapya ambayo Yesu alikuja nayo, ambayo Wayahudi walikuwa hawajazoea. Ndio maana Yesu anaitwa jiwe la pembeni. Unaona? Wayahudi walikuwa wamezoea kwamba pasipo kushika sheria wewe hauwezi kuishi ufalme wa mbinguni. Pasipo kushika sheria wewe hauwezi ukawa kitu kimoja na Hamashiaki YAHAWASHI, ambayo ndio jina la Yesu hilo kwa Kiebrania. Kwa hiyo Yesu akaja akawaambia, na akawa anazungumza na Mafarisayo, anawaambia nyinyi Mafarisayo ni wanafiki, kwa sababu nyinyi mnawabebesha watu mizigo hii ya kutunza sheria, hali ikiwa nyinyi wenyewe hamwezi kutunza sheria. Lakini hiyo haikumaanisha kwamba Yesu alikuja kutangua sheria. Yesu alikuja kuweka kitu cha kwanza na cha pili na cha tatu ni kipi, ambacho kitu cha kwanza ni neema, cha pili ni imani, cha tatu ni sheria. Katika mpangilio huo, huwezi ukaiweka sheria juu ya neema. Ukiweka sheria juu ya neema, ule msalaba wa Yesu unakuwa hauna maana tena. Kwamba wazungu wanasema he bared the cross in vain, kwamba ule msalaba wako unakuwa in vain, ule msalaba wako unakuwa ni hauna maana tena, kwa sababu ile ule msalaba ulete maana, lazima uongelee kitu kinaitwa neema, ambayo hiyo neema inakuja kwa imani. Neema haiwezi ikaja tu pasipo wewe kuamini kwamba YAHAWASHI HaMashiach ndio Bwana mkombozi wa maisha yetu. Kwa wana wa Israeli hapa ndio naoongea nao. Kwa mataifa mengine haya mambo yawahusu. Mfano mama wazungu ambao ni watoto wa Esau, unaona, na Wachina na Waarabu ambao ni watoto wa Ruth, ambao Inaitwa Moabu na Amoni. Wazungu ambao wanaitwa watoto wa Esau, Waafrika watoto wa Hamu. Hiyo inaitwa ni meza ya mataifa au the table of nations kwa Kiswahili. Unaona? Kwa hiyo Mungu aliyagawa mataifa namna hiyo, na Mungu akajichagulia taifa lake ambalo anashughulika nalo, ambalo hilo taifa litakuwa mwangaza kwa mataifa mengine. Ndio maana Musa wakati anawapa wana wa Israeli sheria aliwaambia, nyinyi nimewateua kuwa taifa kuu kuliko mataifa mengine yote, akimaanisha kwamba zile sheria zitakuwa mifano kwa mataifa mengine. Lakini kilichotokea ni wana wa Israeli walikuwa wanatenda dhambi kuliko hata mataifa mengine. Kwa hiyo ndio maana Mungu akawapiga na utumwa. Hiyo ni laana ya sheria, kwa sababu Biblia inakwambia Mungu ni Mungu mwenye haki, hata wana anaowapenda anawaadhibu. Alipowaadhibu akatafuta mpango wa kuwaokoa kupitia HaMashiach YAHAWASHI, ambaye ndio yule kondoo aliyetolewa kafara asiyekuwa na mawaa, au kwa Kiingereza tunasema sacrificial lamb. Unaona? Kwa tuendelee. Anakwambia jiwe la kujikwaa mguu na kwamba na mwamba wa kuangusha, kwa maana hujikwaza kwa neno lile, kwa neno, kwa mafundisho, mambo aliyokuwa anayoongea, ile divai mpya aliyowaletea Wayahudi, mafundisho ambayo aliwaletea Wayahudi. Sababu Biblia inakwambia Yesu mwenyewe ndio anakuja katika ujazo wa kitabu. Hii Biblia nzima imemwongelea Yesu ambaye tunamuita YAHAWASHI. Unaona kwamba yule Yesu ni embodiment ya Biblia. Ndio maana Biblia inamuita kama neno. Ngoja twende Yohana 1, Yohana Mtakatifu 1 anakwambia hapo mwanzo alikuwako neno, naye neno alikuwako kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu. Unaona? Naambiwa hapo mwanzo alikuwako neno, naye neno alikuwa kwa Mungu. Unaona, ngoja nirudie. Nakwambia hapo mwanzo kulikuwako neno, naye neno alikuwako kwa Mungu. Kwa hiyo hapo kuna vitu viwili. Hapo mwanzo kulikuwako neno, naye neno alikuwa kwa Mungu. Unaona? Naendelea. Anakwambia neno alikuwa Mungu. Kwa hiyo hapo kuna vitu viwili, kuna Mungu, kuna neno. Na huyo neno tena akawa Mungu. Hiyo inamaanisha nini? Ndio maana tunaendelea na mafundisho ya Yesu. Unaona mafundisho ya Yesu. Mafundisho ya Yesu. Unaona? Yesu alipokuwa anawaambia kwamba mimi ni mwana wa Mungu, Wayahudi walikuwa hawamwamini. Sababu kuna watu wengine wanasema hakuna sehemu Yesu amesema yeye ni mwana wa Mungu. Lakini kuna sehemu ambapo Yesu amesema anamuita Mungu baba yake, na yeye anasema kwamba Baba akanituma. Unaona? Lakini hakuna sehemu ambapo Yesu mwenyewe kasema yeye ni Mungu. Lakini Yohana 1:1 inakwambia Yesu ni neno, ambaye neno ni Mungu, ambaye alikuwako kwa Mungu. Kwa hiyo inamaanisha nini? Hiyo inamaanisha kwamba Yesu ni Mungu, ikimaanisha kwamba ni mwana wa Mungu. Ni sawa na wewe unapotolewa mfano mrahisi, mwana wa simba naye ni simba, mwana wa kondoo naye ni kondoo. Kwa hiyo Yesu ni Mungu katika mantiki hiyo, kwamba baba yako akiwa mfalme na wewe ni mfalme, baba yako akiwa ni mtemi na wewe ni mtemi. Baba yako na Yesu ni Mungu na yeye ni Mungu. Ni rahisi kama hivyo. Kwa hiyo kwa nini Yesu ni neno? Kwa sababu kabla Yesu hajatembea duniani, manabii walikuwa wanamuongelea kwa njia ya maandiko. Kabla Yesu hajaja duniani, watu walikuwa wanamuelezea Mesaya kwa njia ya maandiko. Kwa hiyo alikuwa neno kabla hajavaa mwili. Lakini hiyo haimaanishi kwamba Yesu hakuwepo mbinguni. Yesu alikuwepo mbinguni, lakini alikuwa anaelezewa kwa neno. Unamtambua Mesaya kwa kusoma neno. Ndio maana Biblia inakwambia Yesu ni neno. Unaona? Biblia inapokuambia Yesu ni neno, inamaanisha anakuja katika ujazo wa kitabu. Unaona? Anakuja katika ujazo wa kitabu. Kwa Biblia inapokuambia Yesu ni neno, usizanie kwamba kabla Yesu hajazaliwa hakuwepo mbinguni. Yesu alikuwepo mbinguni, lakini alikuwa anaelezewa kwa namna ya neno. Nabii alikuwa anaanza kuongelea habari za Mesaya kwa kuja kuwaokoa wana wa Israeli, alikuwa anaongelea katika njia ya neno. Anawapa neno watu wanasikiliza, wanamuelewa Mesaya ni mtu wa aina gani. Unaona? Kwa hiyo tuendelea, anakuambia vyote vilifanyika kwa huyo, wala pasipo yeye halikufanyika chochote kilichofanyika. Kwa hiyo ukirudi mwanzo sasa unaambiwa kwamba Mungu aliumba, hapo hapo unaambiwa Yesu ndo aliumba. Yule Mungu anayeongelewa pale kwenye Mwanzo kwa Kiebrania wanaitwa Maalahaim, ambayo ile Alahaim kwa Kiingereza inamaanisha powers. Kwa hiyo ile God pale inatakiwa iwe malaika na Yesu mwenyewe ndio walikuwa waumbaji wakuu, ambapo Mungu yeye aliwapa maelekezo ya kuumba. Ndio maana Biblia inakwambia hakikufanyika kitu pasipo yeye. Hiyo inamaanisha kwamba Mungu alimpa maelezo ya jinsi ya kuumba, alafu Yesu akafanya uumbaji. Ndio maana nilikuwa nakwambia Yesu alikuwepo huko mbinguni toka mwanzo. Na ukienda kusoma kitabu cha Wakolosai, kitabu cha Wakolosai 1:12 kinasema, mkimshukuru Baba aliyewastahilisha kupokea sehemu ya urithi wa watakatifu katika nuru, naye alituokoa katika nguvu za giza, akatuhamisha na kutuingiza katika ufalme wa mwana wa pendo lake, ambaye katika yeye tuna ukombozi, yaani msamaha wa dhambi. Kupitia neno, kupitia Yesu tuna ukombozi au msamaha wa dhambi, ambayo point inayofuata ndio inaelezea vizuri, inakwambia naye ni mfano wa Mungu asiyeonekana. Unaona? Kwa hiyo hii ni point nyingine ambayo inakuelezea kwamba Yesu na Mungu wako tofauti. Unaona? Yesu na Mungu ni vitu viwili tofauti. Au wazungu wanakuambia God and Christ are two different entities, kwamba Mungu na Yesu ni entity mbili tofauti. Ndio maana sasa unakuja sehemu ambapo umeshaangalia Yohana 1, Mtakatifu Yohana 1:1, ambapo Biblia inakwambia kwamba Yesu ni Mungu, na kuna sehemu nyingine ambayo inakwambia kwamba, au Yesu anakwambia kwamba mimi na Baba tu wamoja, na hiyo nayo huwa inatumika kuelezea Utatu Mtakatifu ambao ni uongo. Kwa hiyo tunaposoma Wakolosai 1 kuanzia 12 tunaona Biblia inakuelezea kwamba Yesu ni mfano wa Mungu asiyeonekana. Kwa hiyo hapa tayari kuna Mungu na mwana. Ndio maana Yesu alipokuwa anawaambia tuonyeshe Mungu tutaamini, Yesu alikuwa anawaambia kwamba mkiniona mimi mmemwona Baba. Kwa sababu Yesu yeye ni mwana wa Mungu. Kwamba unapomuona Yesu ni sawa na umemuona Baba. Alivyo Yesu na Baba ndio yuko hivyo hivyo. Kwa hiyo wewe hauna haja ya kumuona Baba wakati kuna mwana. Ndio sawa na wewe labda unaenda kwenye kampuni fulani, unataka kumuona mkurugenzi wa kampuni wakati katibu haujamuona, au umeongea na katibu hamjaelewana, unataka kumuona mkurugenzi umruke katibu, au mkurugenzi msaidizi, kitu kama hicho. Unataka uende kwa mkurugenzi moja kwa moja wakati ile kesi inaweza kumalizwa na katibu. Ndio ilivyo sasa. Mamlaka yote yalipewa kwa Yesu. Yesu alipotolewa kama yule kondoo kwa ajili ya kuwa sadaka kwa wana wa Israeli. Kwa hiyo mamlaka yote ilipewa kwake. Ndio maana Biblia inakwambia tunasamehewa, tunapata kusamehewa dhambi kupitia yeye. Na Yesu wakati anahubiri yeye mwenyewe kama yeye alikuwa anasamehe dhambi, anakuambia umesamehewa dhambi zako, nenda usitubu tena, usifanye dhambi tena, kwa sababu yeye ana mamlaka hiyo. Kwa hiyo haya mafundisho yalikuwa ni sawa na jiwe la kujikwaa kwa Wayahudi. Wayahudi wale ambao walikuwa wanashika tamaduni, Wayahudi wale tunaita Wayahudi waliotahiriwa. Ndio maana hata Watu waliokuwa wanahusika katika kuwaua mitume walikuwa ni Wayahudi wenyewe, kwa sababu wao walikuwa wanafikiria wanaitetea imani yao, au wao walikuwa wanafikiria wanautetea urithi wao, lakini kumbe walikuwa wanauharibu urithi wao. Walikuwa hawajataka kuona kwamba huyu YAHAWASHI amekuja kwa ajili ya kuwarudishia ufalme wao. Na wao Wayahudi walipokuwa wanafikiria kwamba Mesaya akija atawafanya kuwa taifa kubwa kama ilivyokuwa zamani kwa Mfalme Daudi, na ndivyo nabii zinavyosema hivyo, lakini kumbe hawakuelewa Mesaya ilimpasa kufa kwanza, ambaye ni YAHAWASHI HaMashiach. Umeona? Kwa hiyo tunaendelea nakwambia, naye ni mfano wa Mungu asiyeonekana, mzaliwa wa kwanza wa viumbe vyote, kwa kuwa katika yeye vitu vyote viliumbwa, vilivyo mbinguni na vilivyo juu ya nchi, visivyoonekana na vinavyoonekana na visivyoonekana, ikiwa ni viti vya enzi na usultani au enzi au mamlaka. Vitu vyote viliumbwa kwa njia yake na kwa ajili yake. Kwa hiyo mamlaka zote hapa duniani, hata nguvu za giza zimefanyika kupitia Yesu. Ndio maana kwenye Yohana Mtakatifu, Yohana 1:1 kuanzia 1 pale anakwambia hakuna kitu chochote kilichofanyika pasipo kuwa na yeye. Hata ile wazo la kwamba shetani yupo anafanya kazi, shetani anafanya hiyo kazi kupitia yeye. Yeye ndio katoa hiyo ruhusa kwamba shetani afanye kazi duniani awadanganye watu, shetani afanye kazi duniani awadanganye mataifa, shetani afanye kazi duniani kwenda kwenye pande kune za dunia akiwadanganya mataifa. Na shetani kama shetani, yeye hawezi kudanganya kwa sababu yeye ni roho, anawatumia watu, ana watu wake hapa duniani. Unaona? Ndio maana Biblia inakwambia usishangae hata shetani yeye anaweza kujibadilisha kuwa kama malaika wa nuru. Hata watumishi wake nao pia wanaweza kufanya hivyo, ambao ni watoto wa Esau. Unaona? Kwa hiyo haya mambo yote yanafunuliwa kupitia Roho Mtakatifu, ambaye Roho Mtakatifu ni neno la Mungu. Unaona? Kwa hiyo Yesu alipokuwa anaondoka akawaambia wanafunzi wake, nitawaleteeni msaidizi ambaye ni Roho Mtakatifu. Huyo msaidizi ni neno lake. Huyo msaidizi ni neno lake ambalo ni neno la Mungu, ambalo ndio tunawahubiria mataifa, makabila 12 ya Israeli. Tunawaalika kwenye harusi ya mwanakondoo kwa kupitia uwezo wa Roho Mtakatifu, kwa kupitia neno la Mungu. Roho Mtakatifu si wewe kuongea lugha ambazo hazieleweki, alafu huko unasema hizo ni lugha za malaika. Hizo sio lugha za malaika. Malaika wanaongea Kiebrania. Unaona, kwa sababu watu ukienda labda kanisani unashangaa mtu ameanza kuongea lugha nyingine, wanaita kunena kwa lugha. Ukimuuliza unaongea lugha gani, nakwambia anaongea lugha ya malaika. Nani alikwambia malaika wanaongea lugha ambayo haieleweki? Malaika wanaongea Kiebrania. Hiyo ndio lugha ya Mungu na malaika, Kiebrania. Na hiyo ndio lugha ambayo Adamu alipoumbwa akapewa, ambaye Adamu naye ni YAHAWASHI. Unaona? Kwa sababu Biblia inakwambia kwamba kifo kiliingia kupitia yule binadamu wa kwanza na kifo kitatoka kupitia yule binadamu wa pili, ambayo hiyo inakwambia kwamba Adamu alikuwa ndo YAHAWASHI. Unaona? Adamu alikuwa ndo YAHAWASHI, ambaye kupitia yeye dhambi iliingia, akaja tena kama mwana-kondoo kuitoa ile dhambi ambayo iliingia kupitia yeye na kwa watoto wa Adamu. Unaona? Ndio maana unaambiwa ukimuona Yesu umemuona Mungu, kwa sababu shida zako zote zinaishia kwa Yesu. Hauna haja ya kuomba kumuona Mungu. Kwa hiyo haya mambo hayajabadilika. Wana wa Israeli jangwani walikuwa wanataka kumuona Mungu, na Yesu alipokuja alikuwa anawaambia tuonyeshe Mungu tutaamini. Unaona? Kwa hiyo tuendelee, anakwambia naye amekuwapo kabla ya vitu vyote, na vitu vyote kushikana katika yeye. Naye ndiye kichwa na mwili, yaani cha kanisa, naye ni mwanzo, ni mzaliwa wa kwanza katika wafu, Ili kwamba awe mtangulizi katika yote. Kwa hiyo hapa kuna mambo mawili. Yesu alikuwa mzaliwa wa kwanza katika wote wenye mwili na ni mzaliwa wa kwanza katika wafu, ukimaanisha sasa ufufuo, ukimaanisha yeye ndio roho ya kwanza kuumbwa. Ndio maana ana ile title inaitwa mwanangu mpendwa. Huyu ni mwanangu mpendwa, msikieni yeye.